Yaani blaza, mimi nataka niache kabisa kushabikia mipira.
Kwa sababu gani?
Blaza, yani haiwezekani Yanga tu kila muda Yanga. Blaza naumia. Yaani Yanga tu, yani wewe tu ni kunifunga tu, mimi mpaka leo nimeshindwa kwenda kazini sababu ya mechi. Yaani ni kupigwa tu. Sijui viongozi wanafanya biashara gani? Yaani mimi mpaka bwana hivi yani mimi sielewi yani hii jezi hii blaza. Nakuja kuachana nayo.
Sikiliza bwana. Sikiliza, sikiliza.
Hamna.
Usikurupuke.
Ah ah. Babu inauma blaza. Unajua kwenye moyo wangu ukoje?
Hivi umesahau kipindi sisi tunatembea na mabakuli? Tulikuwa tunapigwa mara nne mfululizo, ila tu tulikuwa tunapambana hivyo hivyo, lakini
Blaza sio hivi. Sio hivi. Nimekula tano, blaza tano.
kawaida. Na ndio maana zikaandikwa, na ndio maana zikaandikwa, na ndio maana zikaandikwa tano.
Blaza, Simba, nisikilize. Simba ni timu kubwa. Anafungaje tano?
Kumbe una kumbukumbu vizuri, una kumbukumbu vizuri.
Huu ni udhalilishaji huu. Sasa ona mpaka majezi wameshaweka tano kweli blaza, mpaka na leo tena leo mara ya sita utatengeneza tena bango jingine.
Eh, ni sahihi. Kwani alikufunga nani?
Blaza inauma.
Alikuwa ni Gamondi, alikuwa ni nani?
Ah, mi babu usinikumbushe kabisa jamaa wangu, usinikumbushe kabisa. Yaani mimi nakuja kuacha kabisa kushabikia mpira. Hizi stress siwezi. Watu wanakula tu mahela wale kina Mangungu wanakula hela zetu, sisi kina nani hapo, yani havieleweki kabisa. Wachezaji pia sio wamefungwa miguu. Mara goli la offside. Goli la offside watu wamefunga kabisa, unang'ang'ana ng'ang'ana tu mechi ya sita.
Acha kuona paniki, acha kuona paniki.
Hamna brother, mimi huwezi kunishauri kitu hicho. Mimi naacha kushabikia pia na kuacha kwa bora nihamie Ulaya. Bora hata Ulaya kule.
Ah ah, fanya kitu kimoja, fanya kitu kimoja.
Na kwa hata siwaoni.
Kama unataka kuacha mpira, wewe kubali tu uhamie Yanga tayari. Hizi stress zita.
Ni yale yale tu, ni yale yale.
Ah,
Kwani nyinyi usiwa mnaweka mnapoteza tu brother. Hujawahi kunishawishi.
wapi sasa? Wewe
Nakwambia hivi, wewe endelea kubaki na Yanga yako. Na lakini bado usije.
ah, ndugu yangu ni wakati mgumu sana.
Utakuja kuletea jamu wewe unajua.